Niambia mliacha kuongea.
Mzae wako? Ni mzae wako?
Hiyo si, hiyo ni mambo ya familia tu. Hiyo ni personal.
Nini inaendelea?
Hiyo ni mambo ya
Okay, uko sawa akiitana na mtu mwingine sweetheart. Akamwambia mazingira ni gani hizo? Akamwambia kujia. Ngoja bro. Si utupatie nafasi bro. Tupatie tu nafasi 1 minute tuongee na mama.
nimekuwekea.
Sasa unaniwekea.
Kwa nini umenifanyia hivi? Huyu msichana baka anasema ako na ball yako.
Mimi hadi sijui na
Hai, iko message Deno, si ndio hii? Si ndio? Hebu niwekee password. Si nimekuwekea kazi Deno. Nini ingine? Nini ingine? Afanya hivi, wewe toka, enda kwa nyumba uchukue vitu zako. Ya nini?
Wewe unatakaje?
sijajua.
Sababu wako hapa tu solve. Yeye amesema anataka mrudiane. Mimi hakuwa ameniambia hivyo, alikuwa ameniambia that yeye anataka documents zake na wewe unamzungusha, hutaki kumpatia documents zake, si umpatie tu hizo birth certificate na whatever hizo zenye uko na. Ameniambia mpaka kitambulisho yake ni wewe uko nayo.
Niko nazo zote.
Ni za nini basi unachukua vitambulisho za mtu ambaye ni mtu mzima?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na nimemsikiza. Na kusema ukweli, uko na makosa na pia yeye Deno uko na makosa. Mimi nataka tusolve hii kesi, na mimi najua saizi kupata birth certificate ni kitu moja inakuanga very complicated. Mimi nishaienda kucamp Kiambu nikitafuta birth certificate na nilizungushwa wiki mzima. Hizo ni documents zenye haezi saizi kaa bila, na hata kama atakaa bila, in future ataja zihitaji. Kwa nini mam usimpatie tu documents zake na muondokeane tu vizuri?
Nitamuuliza maswali kadhaa. Ndeno, ushailala njaa?
Sijui.
Mi venye ulikuwa unachapa na baba yako, Mi nishawahi kuchapa bila makosa yoyote?
Join chap. Join chap.
Na sasa nilikuwekea kazi?
Uliniwekea kazi.
Si nilikuwekea kazi? Mimi mwenyewe nikakuwekea kazi. Mimi sijawahi kuonyesha mabaya. Hata saa yenye ulikuwa unachapwa na baba yako, mimi nilikuwa na wewe, si ndio? Hata saa yenye baba yako alitoka, mimi niliachwa na wewe. Na sasa kwa saa hii sasa kunaendaje?
Hadi sijui nitaanzia wapi. Sijui hadi nitakwambia aje.
Usiseme utaanzia wapi juu ulianzia mahali. Mimi nikakuwekea kazi, Nimekuwekea kazi. Hata nguruwe tulikuwa tunaendea, hata hiyo kazi ya nguruwe niona ni kama nimeiweka kando sasa.
Usiweke kando.
Hebu kwanza fanya hivi, hata kuna pesa nilikuwa nimekutumia kwa simu za nguruwe. Hebu niweke.
Hiyo mambo kuna haja kuitoa sahi.
Hapana, niweke. Juu sasa naona sasa ni kama tumemaliziana. Kama hakuna kitu na kuna kitu ushaikosa kwangu.
Sijaikosa.
Kusema ukweli. Sema tuko hapa.
Na tuko hapa tu solve, tuongee.
Sijai.
Tuko hapa.
Yeah.
Sema kama kuna kitu nishai kufanyia mbaya, semea hapa.
Ni pesa ngapi alikuwa amekupatia? Umwekee
Alikuwa amenitumia 30K.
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 Ilikuwa ya?
Ilikuwa hiyo biashara ya nguruwe.
Na sasa unamuitisha nini?
Tulikuwa tumeweka kando.
Hapa si pesa ilikuwa yangu. Nilikuwa nimemtumia tuanze hiyo biashara. Sasa tunaanza biashara aje na message zingine napata kwa simu sizielewi.
Deno, unataka nini?
Mi nataka tu, nataka, okay, nataka turudiane.
Mrudiane na nani?
Turudiane na yeye.
Na huyu? Na mama? Si uliniambia hapa tena uko na Hutaki kurudiana naye, unataka documents zako tena?
Nilikaa nikafikiria nikaona nataka turudiane. Unajua si unajua tu vitu zingine tu zifanyika tu, yaani tuseme tu ni shetani ama sijui tuseme ni nini.
Hey.
So tunaweza iacha tu ikuwe kaa past. Kila mtu hufanya makosa, wewe uko na makosa yako. Nilikupata pia unaongea na nani mzae. Na niko ready kuforgive. Juu ulikuwa unaongea naye after hizo vitu zote amenifanyia. Alikuacha pia na bado mnaongea naye, sijui mnaongelea nini, but bado niko ready kuforgive, so hadi wewe nisamehe tu tuongee.
Kabla hatujaendelea, leta hii, nipe simu, nisaidie simu yako.
Ya nini tena?
Nisaidie simu. Si hata hiyo simu ni mimi nilinunua. Si ni mimi nilikubuyia hiyo simu.
Ule ni baya. Lakini si
Hata badala ya kuforward hiyo pesa, wewe leta simu.
mambo ya simu tulimalizia pale huko kwa barabara. Mbona tunaileta hapa? Si hapa ni kusolve kesi.
Mam, kwa nini unamwaibisha kusema ukweli Magi?
Sasa hiyo si kumwaibisha.
Najua
Nilikwambia yeye ndiye ameleta hii mambo yote. Haingefika hapa. Mimi nimembebeleza, nikambebeleza, nikambebeleza. Sasa yeye amejitoa. Sasa nataka nimfanyie nini?
Wewe unatakaje?
sijajua.
Sababu wako hapa tu solve. Yeye amesema anataka mrudiane. Mimi hakuwa ameniambia hivyo, alikuwa ameniambia that yeye anataka documents zake na wewe unamzungusha, hutaki kumpatia documents zake, si umpatie tu hizo birth certificate na whatever hizo zenye uko na. Ameniambia mpaka kitambulisho yake ni wewe uko nayo.
Niko nazo zote.
Ni za nini basi unachukua vitambulisho za mtu ambaye ni mtu mzima?
Anajua venye hizo vitu mahali nilizitoa ama venye zinachukuliwangwa. Hizi birth certificate. ID anajua juu ni yeye alienda kuchukua, na hizi zingine.
Ni nini yako nayo yako?
Nimembuyia simu. Kazi yangu ako nayo, ni mimi nimemwekea kazi. Pesa nilimtumia. 30K nimemtumia za project ya nguruwe. Eh?
Lakini hizo
Alafu na yeye ameanza mambo zingine. Anataka aje?
mi ni binadamu. Na binadamu wote hufanya makosa. Na ilikuwa first time, si ati umenipata na makosa mingi. Ama ushainipata na hiyo before.
Na huyo msichana ni nani?
So huyo acha tu tuachane na yeye. Huyo hadi mambo yake.
Kama unataka nikupatie hizo, unaniambia niachane na yeye. Kama unataka ni tusolve hii kitu, fanya hivi.
Mambo yake sasa sio important. Si sahi
Hapana. Kama unataka tusolve hii kitu iishe, eh? Unasikiza vizuri? Eh? Kama unataka hii kitu iishe, fanya hivi. Huyo msichana ni nani? Nataka kumjua, nimuone.
Umuone.
Yeah.
Haja ya kumuona ni nini?
Kama unataka mambo iishe, nataka kuona huyo msichana, huyo mwenye ulimpenda ukaniacha.
Na si umuonyeshe picha kwa simu kama ni hivyo tu anataka kumuona.
Nataka kumuona physically hivi.
Physically.
Yeah. Nimuone, nimjue. Huyu mwenye umefanya uniache. Kama nimekulea vizuri
Vizuri na umenilea.
na bado unaniacha.
Sikuacha. Sikuwa nimepanga hadi kukuacha.
Ama kuna kitu ulikuwa unakosa kwangu?
Sikuwa nakosa kitu.
Kama kuna kitu ulikuwa unakosa kwangu, simea hapa.
Sikuwa nakosa.
Ha?
Sikuwa nakosa.
Kuna kitu ulikuwa unakosa kwangu? Kazi nimekuwekea, kila kitu nimekupea, nini ingine ulikuwa unaendea kwa msichana?
Tuseme tu ni makosa tu ya one time. Na ndo nimekuja hapa tuongee unisamehe.
Aya, kama unataka tu solve hii kitu iache kukua refu sana, fanya hivi, nileta huyo msichana.
Naweza kuonyesha picha yake. Na si ni picha tu na ni hivyo.
Sitaki picha. Sitaki picha, na nimekuambia tena, sitaki picha.
Deno, between huyu madam na huyo msichana mwenye ako na mimba yako. Ulisema mimba ni ya miezi ngapi?
Ya 1 month.
1 month. Ni nani unapenda?
Napenda huyu Magi.
Unapenda Maggie sababu anakuitisha vitu zako ama unapenda Maggie?
Napenda
Hiyo time nyingine tumekuwa nao umeniambia aje?
Asiniite hivyo, aniite venye alikuwa ananiita.
Anakuitanga aje?
Aniite venye alikuwa ananiita.
ma.
Mnaitananga aje?
Tulikuwa itananga ma, yeye ananiita pa.
Na wewe umesema unapenda nani?
Napenda yeye.
Yeye. Maggie,
Yeah.
will you forgive him?
Akileta huyo msichana.
Lazima tuvuruta vuruta tukiletanga hao wasichana hapa.
Nataka kujua huyo msichana physically, akuje nimjue.
Deno.
Hiyo
Hey.
tukianza kuingiza mambo ya msichana itakuwa complicated. Na tumekuja hapa kusolve. Saa tukileta itakuwa tu makesi zingine zenye inavurutana tu. So sioni haja. Tunaweza solve tu hii kesi tukiwa wawili, juu ni mimi na wewe, tuongee vizuri na tuelewane. Na kila mtu atakuwa at peace. Iko haja gani tuamshe vidonda zenye zimeshapona?
Mimi nimekuambia kama unataka tusolve hii mambo iishe, huyo msichana lazima akuje hapa nimuone.
Mnakuanga mtaa moja ama ni wa mbali?
Na mbali kiasi.
Unajua
Nataka kujua huyo msichana ni nani.
ukijua ufanye nini? Kwa nini usimalizie hii kesi here once and for all, tumalizane na hii kesi?
Nimjue tu. Hapana. Nimemwambia kama anataka iishe, huyo msichana akuje.
Afanye nini?
Afanye nini?
Nimuone. Nione huyo msichana ni nani. Ndio nijue kwa nini alikuwa anaenda kwake, ananiacha, ananiambia ni alikuwa anakosa nini kwangu. Juu mimi kila kitu nilikuwa nampea. Na nilikuwa napenda Deno, nimemwekea kama sikuwa nampenda singemwekea kazi. Lakini juu alikuwa kwa roho yangu ndio nilikuwa namwekea mpaka nini?
Kazi.
Kazi.
So ulimwekeanga job sababu alikuwa kwa roho yako.
Yeah. Juu nilikuwa nampenda.
Mzae wako anajua mnakuanga in love na mama na yeye?
Yeye anajua.
Anajua?
Ulimwambia? Ama?
Mimi sikumwambia. Unajua sasa alienda na mimi hatuongeangi na yeye tangu atoke.
Si nilidhani tena ulimwambia.
Nilimguzia tu kidogo lakini hatukuongea zaidi.
Tusirushe hii kesi kuwe one sided. Hadi yeye tulipata akichat na yeye. Kwa nini? Mbona? Na ulikuwa umesema hauchat na yeye.
Hii mambo unafanya ikue refu.
Ni wewe ndo unaivuruta ikuwe refu ukisema tena si kurudisha.
Wacha kurudisha mambo nyuma.
Wewe ndo
Wacha kurudisha mambo nyuma Deno. Nimekwambia kama unataka hii mambo iishe, we niletee msichana.
ya nini sasa?
Nataka tu kumuona tu physically.
Mbona tusi
Nikimuona tu hivi mambo itakuwa rahisi.
Deno, unajua kama unataka hii kesi iishe na isiendelee zaidi, kwa nini unakataa kupeana namba ya huyu msichana?
Najua sioni ikiwa, as in nitasema aje, like ikiwa important juu sioni ka itasaidia na pahali. Niona tu ka itafanya hii story kuwe refu.
Na kama yeye amedemand that anataka namba ya huyo msichana, kwa nini usipeane hiyo namba?
Na mimi nataka tu Sitaki akuwe involved na hizi vitu.
Na yeye si ameitisha hiyo namba.
Sitaki.
Si unaona kuna vitu anaficha.
Wewe unataka hiyo namba ufanyie nini
Kuna vitu anaficha juu mimi kwangu nikiangalia naona anarudi chini nimpatie vitu alafu aende wapi?
kwa huyo dem?
Kwa hiyo demu.
Ni kweli? That is what you are planning.
Sija plan hivyo.
Umeplan aje?
Mimi nataka tu turudiane, tusahau tu vitu zile zimefanyika na tuendelee vile tulikuwa. Tuendelee.
Bole ya huyo dem nilisikia ukimuita Koi.
Was it a coincidence ama ni kitu ambayo mliplan na yeye?
Ilikuwa coincidence.
So si kitu ambayo mliplan.
Si kitu tuliplan.
Umesema between huyu na huyo Koi, unapenda huyu ama huyo Koi?
Anapenda ma.
Unapenda ma. Si umpe tu documents tumalize hii kesi.
Hapana. Mimi nakwambia naona mbali. Na venye naona kuna kitu Deno ana plan.
Sija plan kitu.
Na kitu yenye ana plan, nikimpea hizi document, Deno ni kuenda ataenda.
Wapi?
Kwa huyo msichana, sijui umemwita aje?
Koi.
Koi.
Na si umpe uone kama ataenda.
Hapa alete huyo msichana hapa nimuone.
Hadi ukimuona bro, hadi akimuona.
We kama uko na haja na hizo document zako, enda ulete huyo msichana.
Iko haja gani sasa ukatalie na documents zangu?
Ama unipatie na hiyo namba yake.
Si umpe namba basi. Ampigie ama unipee mimi. You can give me her number. Nimpigie. So umesema unataka namba yake. Niandikie namba basi.
Si hata angempigia tu. Ungempigia mwambie akuje juu yeye atakusikia.
Unajua sasa hivi kunaendelea kwa usiku, weka hiyo namba. Si wewe bora yako unataka kumuona?
Mi nataka nimuone.
Ah, niweke hiyo namba.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show